Ambaye unaitwa nani?
Naitwa Margaret.
Ilikuwaje?
Ilikuwa jana jioni, alikuja akiwa amelewa. Akanikuta nimekaa hapo nimebandika maharage. Akaniambia, "Nani amekuambia ubandike maharage?" Nikamwambia nabandika maharage ili nipike. Kwani wewe mbona umechelewa? Akaniambia mimi amelewa saa hiyo. Akaniambia unaniuliza hivyo kwa ajili gani? Kwani hela nimekuachia? Nikamwambia hujaniachia hela. Akaniambia nimekuachia. Hiyo hela niliyokuachia 2000 inatosha. Mimi sijaongea naye, akawa anatukana watoto hapo. Alikuwa anatukana watoto hapo, akawakatia miwa huko, akawa anakula na watoto. Sasa baadaye akazunguka hivi akamkuta huyu mtoto wangu huyu mkubwa huyu hapo alikuwa anacheza cheza hapo na watoto naye. Akamuita akamwambia njoo, akaja. Akamwambia nipe hela hapo niende nikanywe pombe. Akamwambia mimi sina hela. Akaanza kumkimbiza mtoto. Alipokuwa anamkimbiza mtoto akarudi. Akaniambia na wewe hapo unafanya nini? Na maharage nitapiga teke. Nikamwambia utapiga mateke kwa ajili gani? Akaniambia sitaki mtu apike hapa, wala sitaki mtu yoyote hapa nyumbani. Haya, akaanza kunipiga. Ndio nikakimbilia huko nikamuita huyu baba huyu mwenye nyumba. Mwenye nyumba akaniambia ingia kaa hapa ndani, na akatoka. Alivyotoka hapa akaja akamwambia unampigia nini? Akamwambia nampiga. Akaja tena akanishika mbele yake. Huyu naye akamshika, anataka kumpiga huyu mwenye nyumba. Haya, kidogo huyu akamwachia. Ndo akampigia balozi simu. Balozi akaja. Balozi alivyokuja hapa akamwambia sasa wewe mbona wewe unatukana matusi makubwa hivyo na watoto wanakusikiliza hapa, wamekaa wanacheka, wewe unaona ni vizuri? Akasema a, mimi hapa mwenye nyumba mwenyewe aniambii kitu, ni msenge. Akaanza kumtukana tena huyu baba. Huyu baba akasema maliza naye amemleta mtu kama huyu hapa kwangu. Kwa nini jamani, mbona anateseka matusi mengi hivi? Akaendelea kumtukana huyu baba. Huyu baba akasema sasa ngoja nikuonyeshe. Akaingia ndani akachukua faru. Akamchapa, akamwambia ingia ndani, akawa hataki. Akamchapa tena, akamchapa tena, ndo akanyamaza. Alivyonyamaza akaenda kusimama pale. Akamwambia Bailiza, leo nitakuonyesha. Yaani leo hapa ndani hamna mtu anayelala. Leo yani mtaona kitu nafanya. Nikasogea, akachukua jiwe akanilenga, mimi nikakimbia, sikurudi tena. Nikarudi tena, nikazunguka hivi, nikarudi nikamkuta mtoto wa huyu mama huyu jirani hapa anamuingiza nyumbani. Alipokuwa anamuingiza akamwambia ingia ndani, akaingia ndani. Alivyoingia ndani akapigiza mlango, akawa ameingia ndani kulala. Akufungua tena huo mlango na sisi tukaondoka.
Kwa kiini hasa cha ugomvi ilikuwa ni nini?
Kiini cha ugomvi ndio hivyo tu alivyokuja, yani amekuja amelewa. Mimi sijalala huko, nimelala chumba cha pili kwa sababu tuna vyumba viwili. Sijajua mimi hapo asubuhi sasa baada naita naita sijasikia naitika. Ndio nikapiga huo mlango teke. Mna mlango, mlango ni huu wa nje.
Kwa majina naitwa Maria Abdalla Thumani, ni balozi shina namba 5. Huyu ndugu yetu jana nilipigiwa usiku kwenye simu kwenye saa 2. Alikuwa amelewa sana. Akanamfukuza mke wake. Tuliamua tulimbembeleza sana achane na ugomvi wa matusi. Alitukana sana. Akanamfukuza mke na watoto. Mpaka hatimaye hapo tukakaa tukaeleweshana kila kitu, nikamwambia enda kalala, akaenda kalala. Kwa hiyo kilichoendelea sikijui tena. Lakini kulikuja kwenye saa palikuwa pana tukio lingine kwa jirani, tukaja hapo kwa jirani, nikawauliza mke wake vipi, akasema amelala. Na jana alimfukuza mke wake akalala mwenyewe kwenye chumba chake mwenyewe. Ndo asubuhi kwenye saa 3 naambiwa kwamba mtu amefukuzwa kafariki. Nikamwambia amefariki vipi? Akanambia jana mimi sijalala naye, alinifukuza. Kwa hiyo akawa amelala kwenye nini? Kwenye chumba chake. Nilivyoona ule muda ambao sio kawaida yake kuamka, ikabidi nikagonge, gonga gonga haitiki. Ikabidi afanye nini? Avunje mlango. Ndio tulipofika pale kwa kuta ndo kaning'inia pale. Kuna kamba kwa hapo juu, lakini miguu amepiga magoti kitandani. Kamba imekaza, naona alikuwa anajitahidi kuondoa, alikuwa ameshikilia hapo kwenye mikono hivi.
Alikuwa ni kijana wa aina gani?
Huyu ni mkubwa kama kwenye miaka kama kazaliwa kama kwenye miaka 77 hivi.
Kwa unahisi labda pombe ama nini na ushauri wako kama balozi?
Ni pombe, maana amekuwa anakunywaga sana. Analewa saa zingine mke wake anamuokota, anamrudisha nyumbani mara nyingi tu.
Kwa kiini hasa cha ugomvi wewe baada ya kusuluhisha uligundua nini?
Kini ni kwamba ni kutukana tu, alikuwa amelewa jana, alilewa sana. Labda ni zaidi mwenye nyumba yake huyu hapa ndo alinipigia simu
Kwa kiufupi amekufa kizembe.
kusema kizembe. Ni maana ni pombe, maana ameshazoea mara kwa mara analewa, anakutwa mferejini, anaokotwa, analetwa nyumbani mara kwa mara tu.
Asante. Kwa jina naitwa Sofia Ali Mwidani, ni diwani wa viti maalum, natokana tarafa ya Elerai, naongoza kata 12, lakini naishi katika kata ya Sinoni.
Leo hii kwenye majira kama saa 4 na dakika kidogo nilikuwa nimelala kitandani kwangu kwa sababu afya yangu ilikuwa sio njema sana. Kidogo nikamuona balozi wangu amekuja mbio, akaniambia mheshimiwa diwani, hebu toka. Nikamwambia kuna nini, mimi naumwa. Akaniambia bwana, hebu toka huku kuna tatizo limetokea. Nikamwambia tatizo gani tena bwana, niache mimi naumwa. Akaniambia hapana, twende, ni mtu kajinyonga. Nikamwambia ah, basi ilibidi tu nikurupuke kitandani nitoke nifike kwenye eneo la tukio. Baada ya kufika kwenye eneo la tukio nikakuta wananchi wameshakusanyika pale wakiwa wanamwangalia yule ndugu yetu aliyokuwa amefanya kitendo hicho. Basi na mimi nikawa nimepitisha macho kuchungulia, nikaona kweli ni mtu ambaye ameninginia akajiweka kama nani nguo shingoni. Basi ndo nikamwambia jamani, mbona huyu mtu ameshatuacha? Kwa hiyo cha msingi nikafanya utaratibu wa kumpigia mwenyekiti na kuwasiliana na mkuu wetu wa polisi ili kwa ajili ya kuwaita kuja kufika kwenye hilo tukio. Na kweli niwashukuru, ni polisi, nipongeze jeshi letu la polisi kwa sababu katika kuwapigia tu hawakuchukua hata muda wa robo saa, wakawa wameshafika kwenye eneo la tukio, wamekuja wamefanya utaratibu wao na mwili umeshaondoshwa hapa nyumbani, umeshapelekwa mochwari kwa maandalizi mengine. Kwa kweli mimi ni waasi wananchi kwa sababu kwa kweli maamuzi haya aliyochukua kijana wetu sio mazuri, lakini unajua saa ingine mtu unakuta amekwazika na jambo, unajua kuliko ukawa na jambo kakanalo ndani ya moyo, ni bora ukamshirikisha mwenzako mwingine yoyote akakupa ushauri. Maana unaweza shetani naye akawa amekukalia ukaamua kufanya kitendo kama hicho. Kuliko unajua saa ingine mtu anaweza akafanya kitu kama kile tukaona labda ni mtu ambaye kaamua tu, lakini usikute labda alikuwa na lake kwenye moyo, lakini hatuwezi kujua. Kwa hiyo niwaambie tu wananchi wasichukue hasira za haraka za kuamua kujiondoa katika dunia hii. Hicho tu ndio nawaasa wananchi.